We ni mtu wa karibu na kama sikosea Ibraah na mna ngoma ya ngoma yenu jina imenitoka.
Yeah, Konde Gang. Kwani wewe nani?
Kwani wewe nani usiponijua na nini?
Yeah.
Sasa bonge moja la goma.
Bonge moja la goma.
Wewe ni mmoja wa mtu ambaye umemshauri Ibraah kuwa independent artist.
No, siwezi kutia neno hapo kwa sababu unajua hiyo iko personal sana. Ni ya mtu mwenyewe.
Lakini wewe kama msanii kuna kipindi ulisema peke yako. Unaona faida za kuwa peke yako.
Situation ambazo anapitia yeye si tushapitia. Mimi actually niliongea naye Ibraah juzi, mshikaji wangu sana. Lakini yuko good, anaendelea fresh. Yeah, ila
Pengine hata appearance ana depression. Unajua mtu akiwa na depression unaonekana eh? Wewe mtu ana mawazo, wewe ukimwona unamwonaje?
nafikiri wana chemistry yao sio mbaya zaidi. Unajua chemistry ikiwa mbaya, ushakuona chemistry ya Rebo ikiwa mbaya na msanii?
Sijai kuona mimi, tupe hiyo experience inakuwaje?
Ni noma, usiombe.
Unaweza kuwa ukachanganyikiwa.
Yaani usiombe, usiombe.
Okay.
Ni kitu kigumu sana.
Ungetamani kuona anaendelea kuextend kwenye record label, ulimwambia nini pengine?
No, mimi nishaongea naye mimi. Nilimuuliza situation yake ikoje, because mi ni brother, Ibraah ni brother wangu, ni mshikaji yani ni brother. Watu ambao tuko close, tunaongea sana, tunakutana sana. Kwa nilimuuliza situation ambayo inaendelea ina ukweli au kuna nini kinaendelea, akaniambia yuko good na anaendelea kufanya kazi zake, so nafikiri vitu vingine tumwachie mwenyewe.
Ulimuuliza kwamba situation ya kweli, jibu lake ilikuwa ni ndio au hapana?
Aliniambia yuko cool, yuko fresh, ina maana hana shida, hana stress. Kwa ina maana ikifika step kama anahitaji tumsupport atatuambia.
Na ule mchango wa bilioni 1 ulitoa shilingi ngapi?
Mimi sikumuuliza hicho, sikuongea naye.
Lakini wewe ulichangia shilingi ngapi?
Sikuongea naye kwenye hiyo issue, ina maana bado.
Sawa, yani huja punch pale lipa namba.
Yaani nimeona ile posti kwenye mitandao, lakini ilikuwa ni baada ya kuongea na Ibraah.
Hujaona hiyo post ya
Kwa sababu mimi nilipata nafikiri baada kabla hata yeye ku expose.
sasa, tunauliza kwamba ulichangia?
No, mimi ni family. Yaani mimi wewe ukituma 5,000, wewe ukishamaliza kutuma 5,000, kilichobaki ndio tunakuwa tuko sisi sasa.
Uchangia. Kwa unaweza ukatoa pengine zaidi ya hicho ambacho ongeza.
Yaani sisi ni kazi yetu ni kupambana at the family. Si ni family, ni washikaji wa karibu. So ndio maana hata sisi tulimcheki kwamba una shida, like kama yeye akikwama sehemu ambayo amekwama atatuface sisi, atatuambia kuna hiki na hiki kimekwama hiki, sisi tutasupport.
Lakini unatamani kuona yuko awe sawa na Harmonize kwako wewe pia.
Mimi pia nimemjua Ibraah kupitia Harmonize. Harmonize brother, mshikaji wangu wa karibu, mtu wangu close sana.
Okay.
Kwa mimi siwezi, ndio maana sitaki kujua, nilimpigia tu Ibraah, Ibraah unaendeleaje?
Ndani.
Niko poa, vipi mambo yako? I'm fresh brother, anything nitakwambia, okay poa.
Vizuri.
Kwa ina maana yeye atanirudia, ataniambia.
Okay, Meja, naomba nikurudishe kwanza kwenye upande wa record labels. Imekuwa ni kawaida kwa wasanii sasa hivi wanapotoka kwenye label wanakuja kwenye mitandao ya kijamii like kuwataki hawa mabosi wao wa zamani.
Yeah. Yeah.
But do you think kwamba inaweza ikawashusha moyo mabosi au kuwachafua? Kwa nini kama wanakuwa wanahisi mikataba inawakandamiza wasio wanakataa before?
Swali hilo.
Swali langu nakuuliza.
Sawa. Mimi nitasema kwa experience yangu. Mimi nimekaa kwenye record label zaidi ya moja. Pata bahati ya kupita kwenye record label nyingi nyingi. Nafikiri inabidi wasanii wetu pia tuwaandae kisaikolojia. Record label mimi naweza nikashusha lawama kwa record label. Kwa nini nashusha lawama kwa record label? Wasanii wanapokuja mnawaokota chini hivi, hana chochote, hajui ya chochote. Kila unachomletea kwenye maisha yako ni kitu kipya kwake. Msanii hajawahi kupata gari anapewa gari. Msanii hajawahi kupata nyumba kali anapewa nyumba kali. Hajawahi kulala kwenye sofa zuri anapewa sofa. Hajawahi kupewa hiki, kila kitu anapewa. Kama mimi before nilitolewa Temeke, management ya kwanza ilinitolea Temeke kanipangia Ununio mwaka 2018. Kwa nilitolewa step moja nikaanza kuishi maisha mazuri na, kwa sababu ya management. Tofauti inakuja ni sehemu moja. Watu wanashindwa kuelewa. Msanii unaweza ukawa unadaiwa hata bilioni 10. Nikikupigia hesabu tu ya kwako wewe mwandishi, ila ambayo unatumia kwa mwezi, kula, nauli, everything. Rudi kwenye miamala yako, score hivi. Scroll, shuka mpaka chini. Alafu upige hesabu tu toto ya kawaida umetumia kiasi gani. Unaweza kukuta inafika hata milioni 5 kwa matumizi yako tu wewe tu binafsi, Bolt, everything. Kutumia hela inawezekana. Hela ni kitu ambacho kinapita, na hasa hela ambayo unaona haiji hela inakuja kitu unaona ni hela haitembei. But management zetu zinawekeza sana kwetu. Sana. Inaweza kawa bilioni, zaidi ya bilioni, kwa sababu video tu almost kumshuti msanii wa kawaida tu mdogo ambaye anataka kwenda tu sehemu, mshuti hadi milioni 5, milioni 2, milioni 3 una shoot. Ina maana msanii ukimwona na video 40, Ina maana kuna milioni tano tano ngapi zimetoka. Bado kuna promotions, kuna everything vitu baada ya nyimbo. Kama mimi saizi hapa nimetoa nyimbo, saizi natakiwa nitoke hapa naenda kufanya challenge. Hizo challenge nimewalipa watu pesa, nimelipa vitu vingi. You understand? Ina maana investment kwenye project moja ni nyingi. Inawezekana usizione au inawezekana ukaona zinaenda slow au lakini ni hela. Hakuna kitu cha bure kinachomhusu msanii na kitu chochote unachoona unafanyiwa kinahitaji. Ukiona nyimbo yako inalia sana, ujue meneja yako kalipa hela, kampa DJ, anakupiga. Kwa hiyo inategemea mkikaa vizuri, mkipiga unaweza kukuta inazidi hata hiyo bilioni. You understand? Sababu unakuta umekaa kwenye record label labda miaka 3. Wewe unaweza usipewe bilioni moja ya pamoja. Lakini ukipiga hesabu ya vile vitu vidogo vidogo hivyo hivyo, kodi milioni 3 sijui, ukipiga mara hiyo miaka 3 utapata jibu. Kija yeye utapata jibu. Utakuja kuchanganya yule utakuwa kwenye milioni 900 800. Ambayo ni kawaida. So mimi nafikiri lawama yangu kwa management before ya kuwachukua wasanii, muwe mnawapa introductions kwamba biashara ya muziki iko hivi, kuna hiki na hiki, ili kuondoa hizi lawama za kila siku wasanii kulalamika. Kutoka wasanii kwenye record label ni kawaida. Wasanii wengi wanatoka kwenye record label. Mimi naweza wewe umenitoa, lakini mimi nina vision yangu, naweza nikaona natakiwa kwenda more than wewe uliponipelekea.
Okay, kwa hiyo unahisi labda Ibraah alikosa elimu, that's why akaja kwenye public na kusema kwamba Harmonize anyway, umdirect mtu.
No. No, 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 no. Mimi si mdirect mtu.
Hawa wasanii waliotoka wanakuja kwenye public na kuanza kusema kwamba wamedhulumiwa, bosi ameshindwa kuinvest.
Wamedhulumiwa, wana hivi. Yeah.
Unahisi labda ni kukosa elimu, uelewa wa mikataba?
Mi nafikiria hivyo kwa sababu sio uelewa tu wa mikataba. Mikataba yani vitu viko vingi. Mikataba unaweza kupewa mkataba kwamba mkataba unasema kazi yangu ni hii na hii na hii. Bado accommodation hazipo. Kuna vitu vingine vinafanyika nje. Sio, unani understand? Sio kila kitu kinakuwa kiko ndani ya contract. Yani kama msanii na management itakiwa kuwa na contract hata 40 za vitu tofauti tofauti, kwa sababu unakuta kwenye contract tutakumanage chakula, tutakumanage hiki, tutakumanage, hakuna gari. Unajaribu kunielewa? Afu kwenye management unakuja msanii unalalamika, wasanii wenzangu wanaendesha magari, inabidi upewe gari. Utapewa gari, lakini ile gari inakuwa na makubaliano sasa extra kwenye vitu vyenu. Kwa hiyo huwezi jua kwenye management kunakuwa kuna vitu gani vinaendelea, kuna vitu vingi.
Sawa, pengine tumalize na haya maswali machache kama mtu atauliza. Hongera kwa kumpongeza Dulla Makabila. Tumeona just a comment pale chini kwa kununua Range ya
Jana usiku aliniletea gari yake niliona. Yeah. No, niione. Kaniletea niione. Nikaiona gari yake, amepambana, amejitahidi nzuri. Gari yake nzuri. Kwa mimi nimempa shout out. Yeah.
kile kipengele cha mfalme ni mfalme kweli.
Ah!
Bwana anamiliki Range.
No, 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 no. Kumiliki Range, mimi unajua mimi namiliki vitu vingapi?
Pengine labda ungetuambia ili tujue kama umemzidi.
Jamani, tusiconclude vitu hivyo. Ukitaka kupiga hesabu nani anamiliki nini, kuna watu wanamiliki vitu afu sio hata mziki hawafanyi. Yaani mtu ana arrange, kuna saizi Dulla amenunua Range. Kuna washikaji wako tu mtaani wana range ya bei kubwa kuliko hata Dulla, na wao hapo tu. Sio celebrity wala nini. Kwa hiyo ina maana unakuwa kama ukisema hivyo ina maana una disvalue industry nzima. Ina maana kama yeye King kanunua gari ya milioni 39, kuna watu sio ma king tu, hawana hata mchongo. Wako tu wana magari ya bilioni. Kwa hiyo ina maana una disvalue, unaonyesha kama wasanii wa Singeli hawana value. Yes, nakuelewa, nimekuelewa, ndio maana nasemea hapo. Ina maana kwamba yeye kama ni king king, yeye kwenye upande wake music yake anatoa mizuri, lakini kwenye swala la gari huko mimi nimempa congratulation, bado inatakiwa move zaidi, zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Sawa, langu la mwisho kwa kumaliza, lakini pia kigame ya mimi nilikuwa na wazo tu, kwa nini usiku wewe usiwakutanishe Pateni na Sajenti mkachapa goma fulani hivi likaenda viral?
Yeah, industry. No, no.
Ushafanya hivyo?
No, yeah. Kwa sababu ni wadogo zangu.
Yaani unataka kufanya ushafanya?
Naweza kufanya. Sijafanya. Sijapata time, mimi siwajui.
But umewish.
Nawaona, unajua kuna wasanii ambao wako close. Unakutana nao ambao kuna wasanii mimi nikitoka tu hapa nishakutana nao hata watatu. Na bado nitaendelea kukutana nao mpaka giza linaisha. Lakini kuna wasanii sitakutana nao hata miaka 3. Ina maana ndo company hizo. Wale sijawahi, ni wadogo. Pateni nimekutana naye juzi, mara ya kwanza namuona sura yake.
Nimemuona kwenye event ya Paula. Sijawahi kumuona, ndo nimeona Sajenti, ndo sijawahi kumuona kabisa. Niliona interview Chino yuko na Sajenti. Mimi nilikutana na Chino, nilipita nilimuona anafanya interview. Alifanya interview lakini siku focus na watu. Kwa hiyo nafikiri alikuwepo. Kwa sababu kwenye interview nilimuona yuko pembeni. Na pia tukupata bahati ya kuongea, simjui yani in short.
Yale masimango ambayo unawapitia ungetamani kuambia nini watu? Sababu kuna mwingine ana comment, mimi nimeacha kazi zangu dogo kwa sababu ya kukusimanga tu.
Lakini ameacha kazi ya Msimanga.
Tulia hapo.
So Dogo ni big artist now. Sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Natakiwa watu waelewe kwenye maisha ya kuwa kwenye sanaa unabeba kila kitu. Sisi ni kama majalala, matakataka, mashimo. Kuna mwingine anatupa pampers, mwingine anakuja kutupa chakula. Kuna mwingine anatupa hela, mwingine anatupa kisu. Kwa vitu vingi vinaingia. Inatakiwa tu manage. Ndio hichi kitu hata ndani kuna interview nilikuwa nafanya nilizungumzia hicho kitu. Wasanii ukiona leo kaja usimbebeshe vitu vingi kwamba wewe mkubwa wewe sijui nini. Inatakiwa apate, mwambie kwamba inabidi upate miaka 3 ya kustick kwenye game, uwe noma, ba after miaka 3 utakuwa top artist. Kwa ina maana saizi bado wako kwenye depressions, popular kama maji yana.
Kumalizia pia, kuna story ambazo wengi walikuwa wanazizungumza sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya clip zako ambazo zilikuwa zinaenda sana ukiwa unafanya ngoma zako au melody kipindi cha nyuma. Sasa hivi una ngoma mpya na I think bado haijatoka.
Yeah.
The way ulivyopita kule, umepita kama ngoma zako za zamani kufanya melody za kipindi cha nyuma.
Yeah.
Watu wakawa wanajiuliza pengine Meja Kunta kaona sasa hivi mziki wa kipindi hichi hapa, kaona badilishe melody, akaamua arudi kwenye ngoma zake za nyuma.
Umeamua? Yes, music. Si unaona leo umeshangaa tu surprise nimefanya Bongo Flava. Mimi muziki ninayo mingi. Nikisema tu nikipiga hesabu nyimbo ambazo nimerekodi. Mimi kuna nyimbo nimezirekodi afu sizisikilizi. Inafika mwaka sasa hivi. Unajaribu kuni understand? Yaani maana yake tunafanya project nyingi. Ndani kunakuwa na majimbo mengi kuliko yanayotoka. Kwa mwezi msanii anaweza akatoa nyimbo moja, ila kwa huo mwezi karekodi nyimbo 5. Kwa ina maana tunakuwa na project yanajaa ndani. Kwa inafika tu wakati like kama sasa hivi mnakaa mnaitana kama hivi tulivyokaa hapa, tutoe nyimbo gani tunazisikiliza? Ah, hii kali, ila tubadilishe hiki. Kwa unakiongezea. So ni moja ya plans.
Sio kama umemisi.
No. Yaani nina nyingi, nachagua tu hii sasa hivi itoke, hii itoke. Sasa hivi watu toe hizi game za kuimba, watu wanaimba sana. Kuna kipindi kweli of course tuliimba sana. Kwa kuna boa masikio yanachosha. Kitu kikifanyika, piano zilikuwa sana zimeiti sana hapa piano. Lakini sasa hizi zinawachosha watu masikio, like tumesikiza sana. Watu sasa hivi wanataka vitu vingine. Kwa hiyo maana usanaa ndio iko hapo. Ndio maana naambiwa msanii una maintain like inatakiwa ucheze hapo. Watu sasa hizi wanataka muziki wa kusikiliza wapi? Nataka mangoma ya kupiga kubeng, nataka hiki, kwa hivyo. Yeah.
Sawa bana, sisi tunakushukuru sana Meja.
Pia nashukuru sana.
Salimia za Elisa.
Sawa, hamna shida.
Sisi tunatakia kila la heri.
Sawa.
Mtoto watatu aje.
Inshallah. Asante. Nashukuru.